Na Darasa ni moja ya brothers ambao nawakubali sana.
Yeah.
I like the fact kwamba ni brothers ambao wanaamini wametokea wapi na wanakumbuka walisaidiana kwenye engo gani. So this time around wamekuja na ngoma yao inaitwa Hustle.
Yes.
Binafsi yangu ni video ambayo nimeitizama na nimeiangalia, lakini kwa levels za Nay wa Mitego na Darasa, sorry to say this with all due respect, ni ngoma ambayo sijapendezwa nayo. The way ambavyo walivyo wale brothers, nili expect kitu kikubwa zaidi, ngoma kali. Najua ni Hustle, jina ambalo lilikuja kama Hustle, niliona kabisa kwamba yo, this is going to be a hit song, lakini labda niipe muda nikaisikilize tena. Lakini kwa sasa hivi nikisikiliza ile ngoma iliyopita waloifanya ile Tunaishi, one of the best classic song of all the time ni ile ngoma inaitwa Tunaishi, na walikuwa wanaongelea hustle kwenye engo ambao unamsikia mtu unaona kabisa anaelewa.
Wewe ngoja kwanza.
Lakini this time around ni dude ambalo nimeitizama hata verse zao, sijamuona Nay wa Mitego
Sio.
Of course ni hustle, by the way bado ni hustle, lakini wamezungumzia kwa maana ya tofauti.
honestly, bado ni hustle.
Naye anakwambia kwamba alishawahi kufanya mbilinge mbilinge za kumuuzia mtu tui akiwa anajua kwamba ni maziwa na nini, ikimaanisha kwamba ni hustle fulani za mtaani ambazo zilikuwa zinamfanya mpaka afanye atumie cheating kuweza
Yo.
Tufanye
kufanikisha hustle zake.
Nina hakika kuna watu
kitu kimoja, tufanye kitu kimoja.
Sizungumzia sana.
mnapoelezea hivi hawaelewi chochote.
Tuisikie kidogo,
Tuisikie kwanza.
Press play, yeah.
labda naweza nikabadilisha maamuzi ambao hawajakutana kwenye kazi ya pamoja kwa zaidi ya miaka 6, sijui unanielewa.
Press play.
Almost kama miaka 8 inafika.
Sasa miaka 8 nategemea kukutana na ngoma la Nay wa Mitego na Darasa, kwa sababu they are, wanamiliki majina makubwa hao, mtu mbili ndani ya track moja, yani ngoma fulani ukiangalia Darasa ambavyo ameuwasha hapa kati, Nay wa Mitego the way ambavyo ameuwasha.
Yeah.
That's why nasema nahitaji kupata muda zaidi pia kuendelea kusikiliza. Parimasta, una dude la Tunaishi lile? Hebu sikia hiyo kwanza, isikie kwanza hii ngoma hii, alafu ni na hiyo iliyopita hiyo. Hebu tumsikie kwanza.
Piwa nini mbona? Piwa nataka niseme kitu. Mimi nimependa saxophone.
Hebu sema kitu.
Hebu sikia hii hapa iliyotokaga waliotoa miaka 8 iliyopita.
Parimaster.
Geto limevaa suti, geto limenyonga tai, kwangu lete pesa, kwa duli peleka hai.
Pita Mr. Tita akatuambia kwamba hii ni ngoma ambayo ilirekodi Darasa kweli hana
Wana njaa.
Wamepigika.
kitu.
Yeah.
Wana njaa kali.
Unaweza kaifeel hiyo njaa ambayo unaisikia kweli kwenye muziki. Hii hapa sasa hivi imepigwa kibosi bosi sana.
Wameshiba, au sio?
Hustler, unaambia hustle nini, una enjoy nini?
Sema honestly
Au target zao ilikuwa wapate mahasla ambao wako kibosboss.
Hakuna hustler tajiri wewe.
speaking ni kwamba mimi binafsi pia sikutarajia kuisikia kama ambavyo naisikia ngoma yao mpya Hustler. Kwa maana ya kwamba nilitarajia kusikia ukali zaidi ama njaa zaidi ukiachilia mbali mafanikio ambayo wako nayo, lakini yeah.
Sasa mahasla hawa wakati wanaachia hii Tunaishi walikuwa wana njaa. Sasa hivi wameshiba. Kwani wajitese? Wanaimba kwa kuenjoy.
Kwa mahasla wamekuwa matajiri sasa.
Wanaimba kwa kuenjoy. Mahasla hawa wakati wanatoa hii Tunaishi walikuwa wana njaa kama alivyosema Mr. Titach. Na ukiwa na njaa unajua hasira ambazo unakuwa nazo kwenye kusaka. Ukizipata unatulia unaimba kwa kurelax kidogo hapo.
Kwa hustler akiwa anapambana na kwa njaa, hustler akishakuwa amefanikiwa, mapambano yake yanakuwa labda kuzingatia kula, dozi.
Sasa tutafanyaje?
Hapo bwana wetu Chibi inabidi afanye remix, eh?
Remix
King Kong.
Chibi
Chibi
Chibi.
producer, eh. Kwa sababu Chibi ndo amehusika na hii.
aweki wasanii wengine?
Maybe kwa sababu ya production ladha tofauti, ile ya kwanza Touch Tunaishi na hii Hustler Chibi production.
Sijawaza kama ni production.
Sio Chibi bana.
Nimewaza tu yani I think walikuwa na vitu mob sana vingine vya kufanya zaidi ya hiki walichokifanya.
Kwani Rich kwenye hii hapa Hustler hujapenda nini? Hujapenda those flows, melody walizoziweka mle ndani, hujapenda beat, hujapenda mixing, hujapenda nini?
Yani nikisema sijapenda ngoma nitakuwa nimewavunjia heshima brothers.
Kitu gani hujafurahishwa nacho?
Lakini kitu ambacho naweza nikasema kwamba wanamiliki majina makubwa. Ukisikia Nay wa Mitego, ukasikia Darasa, una expect kusikia dude fulani kali sana la hip hop. Kwenye hili goma ambalo wamelitoa sasa hivi, ili Hustler, binafsi yangu mimi, with all due respect to brothers, kwa sababu Nay wa Mitego brother kabisa, simu zinalia sana.
Kama Ali Jacob Bless hivi.
CMG look at us now since way back brotherhood au vipi?
Yeah.
Naweza nikasema kwamba kwenye 100% ili goma mimi nimelipa 35.
Unataka kusema itatusumbua kwenye promotion eh?
Mbona unacheka?
Febi umeelewa kwanza?
Kwenye
Kwenye 100% mimi
Katika
135.
nimeipa 35.
100% ameipa 35.
Yaani na nimeipa asilimia 35 kwa sababu ya content walokuwa wana plan kuiongelea. Nafikiria kuona kwamba content ambao walikuwa wameplan kuiongelea ilikuwa ni content ambayo ita make sense sana, kwa sababu Darasa huwa ana portray ile kuonekana kwamba ni hustler fulani hivi, unajua Nay wa Mitego pia anaonyesha hiyo rais wa kitaa hustler.
Yeah.
Kwa content yao ya jina tu kuita ngoma Hustler ni content kali, lakini walichokuja kukideliver sasa
Ndo changamoto.
Sio cha kihasla hizi.
Mimi naipa 80%. Febi?
Mimi wacha niipe 70.
Sawa, na hizo asilimia zote ambazo tume kwa sababu
Kwa sababu mimi sasa mi mwenzenu.
Mbona mmeamua kunifanya nionekane mimi mbaya? Party Master, vijana vipi hawa?
No, hapana. Hapana. Mimi
Mimi nimetoka kwenye 30, wanangu wako kwenye 70.
sikilize niwaambie.
Sijapenda.
Ngoja niongee ukweli, why nimeipa 80, unajua zile. Nimependa mixing, si unanielewa eh?
Yeah.
Nimependa beat na saxophone kali sana, nimeipenda pia hiyo, si tunaelewana? Na muziki na contain vitu vingi, ushanielewa. Sina mashaka na production kwa ujumla, lakini kuna sehemu naungana na wewe kwenye Hustler. Unapomzungumzia Hustler huwezi kumzungumzia kilaini laini. Na hata ukimzungumzia kilaini laini lazima uandike mistari fulani hivi konki.
Asante. Umekuja kwenye mfumo.
Si tunaelewana eh? Na ndio maana ile 20 ndo nimeitoa kwenye huko. Ila vingine vyote it's okay, wasanii wakali wazuri na ni mahasla kweli kweli, production kali.
Si ndio? Nafikiri wanaweza kufanya paper 2.
Shibi amepiga beat kali sana, si tunaelewana?
Wanaweza kufanya paper 2.
Wafanye paper 2. Wakifanya paper 2 nafikiri ita make sense.
Yani Darasa na Nay wa Mitego bado wana muda.
Na muda wanao.
Ndio maana nimewaambia wana muda wa kutosha, lakini
Yaani kama ngoma hiyo nije nisikie sasa hivi eti wanakuja Roma na Stamina wanatolea ngoma kama hivyo. Yaani nitawamind sana.
kwa washikaji zangu nyewe mmeenjoy kwa kile ambacho mmekiona kwenye video, sio? Hustler.
Kwenye video nako walikuwa pamoja kweli wale.
Ndio uanze kututishia vile kweli. Bana, the Party Master DJ Sawa TZ anafuata hapa, lakini kama unamiliki mwanangu,
Sijapenda Rich alivyocheka kwenye vazi langu la msibani. Na utasema baadaye.
kama unamiliki endelea kumiliki.